Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Ya mahitaji yetu ya dawa, vifaa na vifaa tiba tunanunua kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo uzalishaji wa ndani ni asilimia 6. Maana yake ni nini? Sisi ambao tuko kwenye sekta ya afya, kwanza dawa zinachukua muda mrefu sana kufika ndani ya nchi, kwa sababu kuna nchi nyingine lazima tuagize. Kwa hiyo mpaka miezi 6 au miezi 9 ndio dawa zinaweza kufika. Kwa hiyo hii inapelekea pia kuwepo kwa uhaba wa dawa mara kwa mara. Lakini jambo la pili ambalo sana limemgusa pia Mheshimiwa Rais ni kwamba ile fedha yetu ya Kitanzania ambayo tunayo tunaibadilisha kwenye fedha ya kigeni ili tuweze kulipia manunuzi ya dawa. Na jambo la tatu ambalo limetuvuta kuhimiza uzalishaji wa ndani wa dawa ni kwamba pia tunatumia taasisi za nje kwa ajili ya kudhibiti ubora na ufanisi. Lakini changamoto kubwa ya nne ni kwamba kwa sababu tuna dawa zinachukua muda mrefu kuzisafirisha, kwa hiyo pia tunaingia gharama kubwa sana ya kuzihifadhi. Tunanunua mara nyingi dawa za miezi 9 kwa sababu huwezi kujua kama kesho inaweza kuisha au kesho isiweze kufika. Kwa hiyo mara nyingi tunatumia fedha kubwa kwa ajili ya kulipa gharama za uhifadhi wa dawa. Kwa hiyo lengo la kikao hiki ilikuwa ni kuharakisha sasa ujenzi wa viwanda vya dawa nchini. Kama mnavyofahamu, bajeti ya dawa imeongezeka. Bajeti ya dawa ya serikali ni bilioni 269, lakini tuna bilioni 500 ambazo tunazipata kwa ajili ya dawa za kifua kikuu, TB na malaria kutoka mfuko wa afya wa pamoja, lakini pia kuna zaidi ya bilioni 300 pia tunazipata kutoka kwenye mfuko wa pamoja wa afya na wadau wengine ambao wanachangia sekta ya afya. Kwa zaidi ya trilioni 1 ni tunatumia kila mwaka kwa ajili ya kununua dawa. Na kubwa, mimi kama waziri wa afya sasa, unapotaka dawa kwa haraka huwezi kuipata kwa sababu lazima uitoe nje ya nchi. Ndio maana nikamshirikisha mwenzangu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, sasa yeye aweze kutusaidia katika kuwashawishi na kuwahimiza wadau kuwekeza katika viwanda vya dawa. Na tunafurahi kwamba tumepata takribani watu au kampuni 38 ambazo zimeonyesha utayari. Kuna wengine wameshaanza, lakini kuna wengine wako tayari kuwekeza katika uzalishaji wa ndani wa dawa.
Na washukuru waandishi wa habari, lakini kipekee ni washukuru wale waliokuja. Tuwe na uchumi wa kati, na kipindi hiki tulichonacho cha 2016 mpaka 21, dhima yetu ni ujenzi wa uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Maendeleo ya watu yanapimwa kwa vitu vitatu: yanapimwa kwa afya, yanapimwa kwa elimu, yanapimwa kwa kipato. Sasa kipande kile cha afya ndio tumetokana hapa, afya za watu zitatengamaa. Nikijibu lile swala la gharama kupungua, ndio katika madawa ya 95% wana umri usiozidi miaka 32. Sasa na 32 wale sasa ni vijana wanaotoka shule, na wanaotoka shule wanahitaji ajira. Sasa tunatengenezea ajira, lakini tunapotengeneza ajira sasa ndio zinakuja zile benefits alizozungumza Mheshimiwa Waziri za just in time. Sasa swala la uwekezaji, katika uwekezaji yako maelekezo mengine. Katika uwekezaji tunapaswa kuwa na sekta binafsi ya Kitanzania iliyo imara, sio ya Tanzania. Kuna sekta binafsi ya Tanzania, lakini kuna sekta binafsi ya Kitanzania. Kama mlinisikiliza, nilikuwa nawahimiza majina ya makampuni, mbona majina yake siyaelewi? Kuna majina fulani na ya takataka, yani ya Kitanzania, sio ya Tanzania. Kwa hiyo ya Kitanzania. Kwa hiyo hayo shida yetu sisi, ndio maana tunawafuata Watanzania hawa, tunawahamasisha, tunawakamatia fursa kwamba hata bahasha unaweza kutengeneza, hata kamba unaweza kutengeneza wengine, kusudi akija mwekezaji wa madawa amekuamsha wale watu waamke. Wakichelewa kuamka, makatibu wakuu hawapashi kusubiri waamke. Wakichelewa kuamka, na ole wenu mchelewe kuamka, mimi mwenyewe nitatembea mwenyewe. Tunajaribu kufast track, tunachofanya ni kufast track. Tunahitaji viwanda leo, tunahitaji viwanda leo. Mamlaka imesema inatosha. Kwa hiyo sisi tunapaswa kusukuma hilo. Kwa hiyo ndio swala ambalo tumekuwa tukishughulikia, lakini zaidi ambalo limetoka kwenye floor nimelipenda kwa watakaoanzisha viwanda vya madawa tofauti na viwanda vingine.
Lazima wawe na mahusiano na taasisi zetu za utafiti na wale walimu. Kumbe viwanda vya madawa, ili uwe up to date, lazima uwe unafanya utafiti kwamba siku hizi dawa hii haitibu haraka sana, ukinywa dawa hii utatoka majipu. Kwa hiyo continuous research, continuous research. Bidhaa za viwandani zinatofautiana, unga au unatofautiana sana na dripu au na dawa nyingine. Kuna swali zaidi ya, katika viwanda, ukitaka kujenga kiwanda kuna vitu vitatu vya kuangalia. Lazima uangalie teknolojia na lazima uangalie soko. Sasa hawa watu wana soko tayari 1.3 trilioni, mtu akupe nini? Kuna watu wana viwanda wamepewa masharti mazuri, hawana mahali pa kuuza. Sasa hawa tumewapa soko, mtu akupe nini zaidi hapo? Lakini kama alivyozungumza chifu wa TIC, unapoagiza mitambo unasamehewa VAT na import duty. Lakini kuna ile deemed capital goods na yenyewe unalipa 75% kwa bidhaa zile ambazo sio capital, lakini vinaelekea kusaidia katika kufanya kazi yako. Lakini tutakachofanya sisi, tumeanzisha dawati, tutakaa kwamba unaweza kuwa na hiki na kuhamisha, tunakupa hiki. Kwa hiyo ndio hiyo kivutio kikubwa ni soko.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.